Yes, ebana, habari za wakati huu mtazamaji wa Biomedia Channel popote pale ambako unaendelea kutazama na kufuatilia taarifa mbalimbali, nikwambie karibu sana tuangazie nyingi za kihabari ambazo basi zimeweza kumake headline. Ni Official Rose D on the microphone mpaka tamati katika kuhabarisha taarifa ambako Mange ameunga mkono kauli ya Heche kuelekea maandamano ya 7/7 Chadema atuungi mkono fujo yoyote. Hilo limekaa vipi? Ni kunako habari za siasa mtazamaji, karibu sana. Makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Bara John Heche amesisitiza wazi kuwa chama hicho hakina na hakitaunga mkono aina yoyote ya fujo nchini, akieleza kuwa Chadema ni chama kinachoamini katika misingi ya demokrasia, amani na utawala wa sheria. Akizungumza na wanachama pamoja na wananchi, Heche amesema Chadema imejipambanua kwa muda mrefu kama chama kinachotumia njia za kistaarabu katika kudai mabadiliko ya kisiasa, ikiwemo majadiliano, ufuatiliaji wa sheria na matumizi ya majukwaa ya kidemokrasia. Amefafanua kuwa chama hicho hakihusiki kwa namna yoyote na watu au makundi yanayohamasisha vurugu, akisisitiza kuwa msimamo wao ni kuhakikisha kila mwananchi anapata haki zake kupitia njia halali zilizowekwa kikatiba. Lakini pia Heche ameongeza kuwa demokrasia kweli haiwezi kujengwa kupitia fujo au machafuko, bali kupitia kuheshimiana, uvumilivu wa kisiasa na utii wa sheria za nchi. Ameongeza kuwa kila mwanachama wa Chadema anapaswa kuzingatia misingi hiyo ili kulinda heshima ya chama na taifa kwa ujumla. Aidha, amesisitiza kuwa chama hicho kitaendelea kusimamia ajenda ya demokrasia yenye lengo la kuimarisha uwajibikaji wa viongozi na kuhakikisha wananchi wanashiriki kikamilifu katika maamuzi ya nchi yao. Kwa mujibu wake, Chadema itaendelea kuwa sauti ya wananchi kupitia njia za amani bila kuruhusu matukio ya vurugu yanayoweza kuhatarisha amani na mshikamano wa taifa. Heche amehitimisha kwa kuwataka wananchi kuendelea kuwa watulivu na kushiriki siasa za kistaarabu zinazojenga badala ya kubomoa. Kufuatia kauli hizo za makamu mwenyekiti wa Chadema John Heche, mwanaharakati wa mitandao ya kijamii Mange Kimambi, ambaye huyo amekuwa akichochea na kuwahamasisha Watanzania nchini kuingia barabarani kudai haki ifikapo tarehe 7 mwezi wa 7, ameunga mkono kauli ya Heche kwa kusema kuwa sio chama ndo kinawapeleka barabarani wananchi, bali ni wananchi wenyewe kufuatia kuchoshwa na yanayoendelea nchini. Na pia Chadema sio chama kinachochochea au kuhamasisha fujo, bali ni wananchi wenyewe. Hivyo msituhukumu chama cha Chadema kwenye masuala ya fujo ya aina yote ile nchini. Mange hakuishia hapo, amedai kuwa kama kungekuwa na usawa, haki na mshikamano kwa wananchi, haya yote yasingetokea. Nyinyi ndo wasababishi wa haya yote, msituhukumu Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Mange anadai kuwa Tundu Lissu aachiwe huru maana hana kosa wala hatia ya aina yoyote. Nyinyi ndo wasababishi wa fujo. Anamaliza kwa kuzungumza Mange Kimambi kufuatia kauli hii ya makamu mwenyekiti wa Chadema Bara John Heche. Nini maoni yako wakati tunatamatisha hili mtazamaji wa Biomedia? Je, ni kweli Chadema sio chanzo cha fujo hapa nchini? Na je, ni kweli Chadema hawaungi mkono fujo yoyote hapa Tanzania? Unaweza kuandika maoni yako moja kwa moja, tutaangazia wakati mwingine.